Karibu wateja zangu, hii ndiyo guest yangu.
Nilichokikuta siamini. Huko upande wa bi harusi mtarajiwa. Mahari ya bi harusi mtarajiwa anahitaji iPhone 15.
iPhone 15?
iPhone 15?
Sasa mjomba, hiyo si milioni 4 milioni 5 hiyo.
Mume wangu, kuwa mpole, usipanic. Mi kila kitu nitamaliza. We niachie mimi. Tulia, usipanic mume wangu. Mimi nitamaliza kila kitu. Na hata katika masuala yenu ya mavazi na kadhalika na kila kitu, we niachie mimi. Endelea mjomba.
Ni sawa kama mizali ilishakubalika, uwezekano huo upo, haina shida, ni sisi kupeleka ijiri ndoa.
Sawa.
Bwana Kijiko. Ndio. Umeona ile eneo? Nyumba ile pale na nyumba hii hapa. Na alafu kingine usikijua, umeona mpaka wako wewe? Mpaka wako wewe ni huu. Kuanzia hapa kwenda.
Sasa bwana, mbona vitu vingine unapenda sana kufanya maamuzi yani kwamba maendeleo unafanya wewe uniambie mimi kwangu kwa maisha gani una
Usipanic, njoo, njoo. Nimekuleta nina maana kubwa sana.
yani mali yako. Yaani ukishafanya maendeleo unapenda kunilingishia Mwaruvanda unajua.
Umeona? Kwa hiyo nilichokifanya ni kwamba hapa utaishi wewe mwenyewe, lakini hapa pia baadaye unaweza ukaja kupangisha. Unajua nimetumia akili kubwa sana na imesaidia kwa sababu mchanga uko hapa hapa, lakini la sivyo hiyo pesa isingetosha kabisa. Na nilichokifanya ni kwamba nimebakisha pesa kidogo kwa ajili wewe ndugu yangu upate mke uoe. Unajua hizi rasilimali kama usipokuwa na mke, mimi najua Kijiko utauza then utaenda kufanya stari zako zingine. Hili ni eneo lako mzee, sio langu.
Unajua yani mimi najiuliza kwa mapenzi gani uliokuwa nao mimi na yani umenishiba vipi mpaka unikabidhi eneo kwamba from nowhere tu unanikabidhi eti nioe. Mbona sikuelewi Mwaruvanda?
Iko hivi. Ndugu zako wameuza nyumba yenu ya familia.
Unasema?
Dada zako wameuza nyumba yenu ya familia. Na baada ya kuuza, kwa kuwa wanataka ufanye maendeleo, wakanitafuta mimi kama rafiki yako, kwa sababu mimi mara nyingi huwa nikiwahusia waweze kufanyia wewe mambo ya maendeleo kutokana na umri wako unavyoenda. Kwa hiyo baada ya kuniletea hilo wazo nikaona sio mbaya, nikajimekimeki, nikapata kaeneo, nikakujengea ndugu yangu, pesa imekata, lakini naamini kwa hapa utakuwa umelizika na unaweza ukaishi. Au madirisha, sababu kuna tayari kuna nondo, unaweza kuweka hata panzia tu, kanga ukaishi kuliko kwenda kupanga panga kutia aibu.
Vandaboy wewe mwanangu sana. Sijui umeelewa? Haiwezekani ndugu zangu wachukue maamuzi yani bila kunishirikisha mimi. Yaani imeuzwa nyumba alafu hiyo pesa amekupa wewe kama nani?
Sasa mbona unanifokea wakati mimi nilifikiri utashukuru, utaona kwamba nimekufanyia kitu cha maendeleo, kitu cha msingi. We unakuja tena unanifokea. Mimi kosa langu ni lipi hapo? Mimi jukumu langu ni kwamba nimeombwa kwamba nifanye jambo la maendeleo kwa ajili yako. Na wewe ni mshikaji wangu, kumbuka mambo mangapi nakusupport. Na hata hii pesa kwa nini sijaenda kufanyia starehe zangu? Nimeona kwamba hapana, nikujengee, na of course hiki kiwanja nimeandika pia jina lako, wewe ndio mmiliki halali. Shida ni nini sasa hapa?
Haijalishi hilo Maruvanda. Yaani mimi nikikuangalia wewe Vandaboy, wewe ni mshikaji wangu, lakini mimi swala la kukopewa hela yangu wewe, yaani sasa mimi kunitoa akili, ina maana mimi sina akili. Ina maana mimi siwezi kufanya maendeleo pasipo kusimamiwa.
Kijiko hasa Kijiko, una akili ya maendeleo ndugu yangu, ungelewea tu hela ingeisha, una jambo la maendeleo.
Iweje hela yangu akukabidhi wewe? Hiyo ndo dream yangu. Yaani mimi naitafuta pesa ili nikamate mademu, ili nilewe. Sasa iweje hela yangu wakukabidhi kufanya maendeleo? Ina maana mimi nashindwa kufanya maendeleo kama haya.
Lakini kumbuka Kijiko, hii pesa hujaitafuta. Hii ni mirathi toka kwa wazazi wako ambao ni marehemu. Na wao wameamua kwa sababu pesa ya mirathi ufanye jambo la maana iwe iendelee kumbukumbu ya wazazi wako kwamba walikufanyia jambo jema duniani. Sasa sifikirii kama unafoka kwa sababu okay, anyway, hiyo milioni 10 ungepewa wewe. Si ndio vile vile tu ungejenga kama hivi.
Kila mtu ana dream yake babu. Mimi yani kiuhalisia sikuwa na ndoto ya kujenga nyumba Uswahilini kama huku. Mimi mwenyewe dream zangu nijenge nyumba bichi, pembezeni ya ufukwe. Unanijengea Uswahilini huku, mimi nataka niishi maisha haya.
Haya ndio nilikataa na nilijua itatokea kitu.
Kwa unaamuaje sasa?
Sio nimeamuaje, mimi naenda kulianzisha yani. Yaani hapa mmemchokoza Bea.
Sasa wamekosea nini?
Wamekosea nini? Kwani hawajui hela yangu, kwa nini wakukabidhi wewe?
Sasa dada zako na maendeleo na wewe wana uchungu na wewe. Wametoa pesa upande maendeleo, umepata nyumba, umepata ardhi. Baada ya kushukuru wewe unakuja unafoka.
Babu, ndo mtanijua. Mtanijua mimi Kijiko ni mtu aina gani.
He? I say. Mimi ndo nilikataa hizi. Hizi story mimi hiyo ni kunizalilisha na shit. Bullshit. My God. Hey, hello. Mko wapi? Sikia, nina maongezi na nyinyi. Naomba tuonane. Iwe mchana iwe jioni, na mazungumzo na nyinyi kwa sababu kuna kitu kidogo ambacho kimeleta sintofahamu hapa na nilikataa haya mambo. No, hata ikiwa jioni sawa, nichekini. Mimi nipo tu, nipo around leo. Okay, sawa.
Hey! Hey! Humu ndani hamna mtu eh? Kwa muda wote mimi napiga kelele hapa mnauchuna humo ndani, si ndio? Sinaongea na nyinyi. Muda wote napiga kelele nyinyi mnauchuna, si ndio?
Kwani kuna tatizo gani?
Mnaniona mimi chizi, si ndio? Mnanitoa akili. Hivi jambo mlolifanya nyinyi mmefanya jambo zuri? Na wauliza mmefanya jambo zuri? Mnafanya biashara pasipo mimi kunishirikisha. Kwa nini nyumba imeuzwa?
Kaka, hayo masuala kukaa chini kuongea.
Ah, sitaki masuala ya kukaa chini kuongea. Kwa sababu gani? Ingekuwa mnalitaka hilo mngeanza kunishirikisha kabla ya jambo hili kulifanya. Mmelifanya alafu ni tukae chini tuongee nini? Mnataka tuongee nini?
Lakini Kijiko, mimi, Vero na wewe si damu moja.
Kwa kama damu moja, mbona mwili mliokuwa nao nyinyi mimi nina mwili wa peke yangu? Kama damu moja, mbona tufanani mwili? Yaani mnafanya mambo kwa faida yenu. Nashangaa kila siku wenzangu mnanenepa, mashavu yanakaribia gusa mabega. Mimi mwenzangu kila siku nazidi kukonda.
Lakini hayo makelele unapiga, kila mtu atajua nini kinachoendelea.
Kwa hiyo makelele, umeona hizi nilizokuwa napiga hapa ni kelele? Sasa ngoja nikupigie kelele mpaka wanyama na wengine wasikie.
I say. Na ndio maana hatukutaka kukupa wewe.
Hamkutaka kunipa mimi. Sasa mimi nataka niwaambie kabisa, ili jambo mmelianzisha, haiwezekani mimi mnitoe akili. Mmeuza nyumba hamjanishirikisha. Mmepata hela, mmeenda kumpeti mtu rafiki yangu. Yule rafiki yangu mna uhakika mimi rafiki yangu yule? Yule Maluvanda mna uhakika mimi na urafiki naye wa kusema hivyo? Sasa mlivyoenda kumpa Maluvanda mlitegemea ili afanyeje hizo hela? Akizitumia.
Sisi tuna imani naye.
Kwa hiyo mmempa ili afanyeje? Hizo hela yeye ndio mimi nikazichukue kwake. Sasa mimi nawaambia kabisa, hichi mlichokifanya siko radhi nacho na wala siwezi kukubali. Kwa sababu huyo Mwaluvanda mimi namjua mgaigai. Kwanza Mwaluvanda mimi ninavyomjua ni mtu yani hana tofauti na mimi. Yeye mwenyewe ni mtu wa madem vile vile. Sasa mnapojifanya oh, sijui tungekupa wewe, sijui na nini, tunakujua usingefanya jambo la maana. Mimi habari zenu nimezisikia. Sasa mimi sasa hivi naenda kwa mwenyekiti. Nikirudi hapa kitanuka. Na bila yani mpango huu mwenyekiti asipoamua lolote, wallahi wa billahi na pia nakuja kuchoma nyumba moto hii. Yaani navizia mmelala, mimi nakuja kuchoma nyumba moto.
Sasa lakini ni mambo ya kukaa chini kuyazungumza. Mwenzetu unakuja unapiga makelele, unapaniki, ndio nini sasa?
Kwamba si mlikuwa mnataka kelele, ndo nazianzisha. Yaani ninachokifanya, yaani mgeuza nyumba zote za hapa Bagamoyo, sio mkauze nyumba ya mjini. Wewe nyumba ile mimi kila siku naenda kufanya maokoto. Mimi nafanya matumizi kwa ajili gani? Mimi natamba zinga kila siku naenda kulala loji kwa sababu ya si ya nyumba ya mjini ile. Kuna nyumba hapa ya kumpangisha mtu, mimi nikaendelea kufanya starehe kila siku. Sasa mimi naenda kufanya, yaani naenda kwa mwenyekiti, mtanielewa.
Lakini we Kijiko.
Nilikwambia kina dada unamjua akili zake huyu.
Bwana tutamalizana naye. Ni ndugu yetu atushinde yule. Na ndio kashaondoka. Kaenda kukiwasha mbele. Kwa hiyo sasa nikamalizie kazi zangu.
Hatari kweli kweli.
Mwanne. Yaani natamani kuongea vitu vingi sana lakini nashindwa nianze na kipi nimalize na kipi. Kwa sababu hujua mtu ukiwa na furaha unashindwa hata kitu gani cha kuzungumza, hasa kwa mtu ambaye unampenda. Lakini kitu kingine pia ni kumsifie. Kuna malkia mmoja anaishi Ujerumani anaitwa Adepa Janet.
Karibu wateja zangu, hii ndiyo guest yangu. Jisikie nyumbani, sogope karibu mpaka vyumbani. Indo guest yangu, guest yangu, indo guest yangu, guest yangu, indo guest yangu, guest yangu, indo guest yangu, guest yangu. Kitaka shutemu utapata, kitaka kulala utapata. Yani sichagui, natafuta pesa, nishamkodisha mwenye mimba kajifungua mapacha. Yani.